Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana kwa wema wake, maana ndiye kimbilio letu. Karibu tena zaidi tuweze kusemezana kwa pamoja, na hii leo ningependa tufanye kwa utofauti kidogo, natumai basi itakuwa baraka kwako. Fungua nami katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura 22 mstari wake wa 28. Job chapter 22 verse 28. Biblia inasema vipi? Job 22 verse 28, kwamba mstari wa 28, natumai uko pale mpendwa msikilizaji. Kwa Kiswahili yaenda hivi, nitakuwa nasoma zote Kiswahili na Kiingereza. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Naam, kwa Kiingereza asema hivi, thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee, and the light shall shine. Okay, na pale mwisho na ningeendelea hivi, of course the light na, kwa Kiswahili ni na mwanga utaziangazia njia zako, and the light shall shine upon thy ways. Naam, tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Tunapokaribia uchaguzi, mpendwa msikilizaji, kunayo mengi ambayo tuwatazamia, kunayo ripoti nyingi ambazo twasikia, oh, hivi na vile, itakuwa hivi na vile. Lakini asubuhi ya leo ningependa uchukue fursa, maana Biblia inasema hivi, thou shall decree a thing, utakusudia neno, utadecree, utatangaza, utasema, utakiri jambo, na baada ya kulisema, after decreeing that thing, the Bible says that it shall be established unto thee. Itafanyika kwako, si kwa mwingine, kwako mwenyewe ambao umetangaza. Kwa hivyo ni nafasi ya kila mmoja wetu kutangaza jambo. Usiachie mchungaji wako atangaze jambo, usiachie yule ambaye ni kiongozi wako, hapana. Ni kila mmoja, maana it shall be established unto thee, not unto the country, no, unto thee. Si jambo la rais, hapana. Ni kila mmoja wetu, si jambo la askofu ama tuseme reverend ama tuseme whoever. Lakini the Bible says that thou shall decree a thing and it shall be established unto thee. Na asubuhi ya leo nahisi tuchukue fursa hii kutangaza, especially kuhusiana na uchaguzi huu, kwamba uchukue nafasi ya kutangaza amani, uchukue nafasi ya kutangaza haki, uchukue nafasi ya kutangaza mapenzi ya Mungu, uchukue nafasi ya kutangaza, kila ambacho ungetamani kitendeke. Amani katika taifa letu, kwamba kona zote hakutashuhudia vurugu, kwamba hakuna chochote kile ambacho shetani amekusudia kitakachofaulu kinyume na taifa hili. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Kenya will not burn. Kenya is peaceful. I decree and declare peace in every corner of this country in Jesus' name. Whatever that is hidden, whatever that is not of God, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Father Lord, have your way. I decree and declare that, oh God, whatever evil plan that the enemy has upon this country, that shall not prevail in Jesus' name. That, Lord, may you take all the preeminence, oh God. Tawala, tamalaki kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi kwamba tangaza jambo kuhusiana na taifa hili, tangaza jambo kuhusiana na uchaguzi, kwamba hakutatokea vurugu pahala popote, kwamba hakutatokea kasheshe ya kila aina, kwamba sabotage na mipango yote ya shetani haitafaulu, na yote aliye na njama, njama hiyo haitafaulu. Mungu akapate kutawala, Mungu atamalaki, that may the perfect will of God happen in this country. Wakati mwingi kuna vitu tumepoteza, wakati mwingi tumekosa kupata breakthroughs fulani, kisa na maana tumenyamazia. Maandiko yanasema kwamba we shall decree a thing, utatangaza, utasema jambo kwa kinywa chako. Napoangalia pale inanikumbusha kwamba ili mtu akapate kupokea wokovu, ili mtu akapate kuokoka, unaposoma maandiko vizuri utapata kwamba unakiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo unatumia kinywa chako, si pastor anakuombea, hata kama ni prophet, hata kama ni nabii, si yeye anakuombea tu naokoka. Anakupa ruhusa wewe mwenyewe kutangaza kwa kinywa chako. Bwana, maandiko yanasema kwamba utafanya nini? Utakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni nafasi yako nawe kutangaza jambo kwa sababu ya taifa hili. Usiwe tu wa kulalamika. We waste a lot of time complaining, talking a lot of Whatever ile tunaongea. Lakini wacha nikwambie, si wakati wa kulalamika na kuongea tu, ni wakati tuchukue hatua, ni wakati tufanye declarations, ni wakati tuseme jambo tukiamini kwamba Mungu asikiae aonaye kwa siri atajibu kwa wazi. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usikae tu na kulalamika, usikae tu kwa vikundi mkiongea kuhusu vile, oh, sijui imepangwa hivi, sijui itakuwaje, sijui hivi. Unaanza mpaka unaanza kupanga fare kwenda ushago, unaogopa, unaona oh, vita zinaweza kutokea. Naam, siko kule, lakini kile ambacho nakujuza ni kwamba instead of doing all that, ni wakati tuseme jambo. Asubuhi ya leo, just declare a thing, decree a thing, and that thing shall happen unto thee. Kwa hivyo kile utatangaza, ombea eneo ambalo uko, ombea eneo ambalo familia yako iko, ombea eneo ambalo basi taifa nzima tupo, ombea kila mmoja wetu. And you know what? Our God is not a man to lie. Tulijifunza jana kwamba our God si mwanadamu aseme uongo, na yeye akisema amesema, na anatii neno lake hata kuliko jina lake. Na ndiposa basi nakujuza ninapomalizia kwamba Biblia inasema kwamba thou shall also, of course umesema mengi, umefanya mengi, umechukua hatua zingine nyingi, umefanya hivi na vile, umetenda kile ambacho yafaa utende. Lakini kando na kuchukua hatua ambazo umechukua hizo zote, Biblia inasema kwamba thou also, maana Biblia inaposema also ni kumaanisha kwamba in addition to what you've done, in addition to voting, in addition to, whatever you're doing, in addition to praying the normal prayers, declare a thing, decree a thing. Maandiko yanasema vipi? Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. The light shall shine upon thy ways. Mungu akutende wema. Upon thy ways. Si za watu wengine, njia zako zitaangaziwa. Declare a thing. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye himizo ya leo na kuambia kwamba utatangaza, utasema jambo. Thou shall decree a thing and that thing shall be established in Jesus' name unto thee. Amen. Mungu akutende wema. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.